Jua kwamba hakika yeye ndiye anajua kile kiko mbele yetu. Bwana asifiwe. Ni Mungu anayetujali, anatupenda na nguvu zake hakika hatuwezi kuzielewa. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo tutaingia katika kitabu cha Genesis, Mwanzo hapo 22. Biblia kitabu cha Genesis Mwanzo 22. Tuanzie hapo moja.
Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu, akĩmwĩra atĩrĩ, "Iburahĩmu-ĩ!" Nake agĩĩtĩka akiuga, "Niĩ ũyũ." Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Rĩu ũkĩra woe mũrũguo, o ũcio wa mũmwe, ũcio wendete mũno, o we Isaaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra, atuĩke ihaki rĩa njino." Nake Iburahĩmu akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene.
Bwana asifiwe. Ati tunaona hapa ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia." Bwana asifiwe. Abraham anaambiwa na Mungu achukue mwanawe wa pekee, mwanawe anayempenda Isaac. Bwana apewe sifa. Ati na aende katika nchi ya Moria atoe Isaac kama sadaka. Bwana apewe sifa. Sadaka ya kuteketezwa. Nakumbuka kwamba sadaka ya kuteketezwa ni kwamba sadaka yenyewe ichukuliwe iwekwe kwa moto na kuteketezwa kabisa mpaka imalizike. Bwana apewe sifa. Na anaambiwa ni Isaac ndiye atakayeenda kumtoa kama sadaka. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Abraham alikuwa amengojea miaka mingi kubarikiwa na mwana. Bwana asifiwe. Alikuwa amengoja miaka mingi apewe mtoto wake. Bwana apewe sifa. Sababu alimwambia Bwana, ona, sina hata mtu ambaye atakayerithi mali yangu. Na Bwana akamwambia Abraham ya kwamba atambariki na mwana. Naye alipoambiwa kwamba atabarikiwa na mwana, kumbuka kwamba walijaribu njia tofauti, ati kupitia mfanyikazi wake Hajiri, na akapata Ishmael. Na Mungu akasema hapana, sio Ishmael mtoto wa ahadi. Bwana asifiwe. Ya kwamba mtoto wa ahadi atakuwa ni yule amezaliwa na bibi yake Abraham, yani Sara. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wazee, miaka imeenda, miaka imeenda, na sasa ni wazee kabisa. Sara alikuwa ni mzee sana. Wakati huo ndio Bwana akawabariki na mwana. Bwana asifiwe. Na akaahidiwa mwana na akapata mimba Sara akiwa mzee. Sara akamzaa mtoto, akamzaa Isaac. Na ilikuwa ni maajabu ya kwamba mwanamke kama Sara ambaye alikuwa ni mzee, ati sasa ananyonyesha mtoto. Bwana apewe sifa. Miaka mingi wamengoja hiyo baraka. Miaka mingi amekuwa na subira kwa Mwenyezi Mungu. Hata wakajaribu njia zao za kupata mtoto, wakaambiwa sio huyo mtoto, ni ule atakayezaliwa na Sara. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo miaka mingi Sara akawa na mimba. Nakumbuka umri wake huo mzee, kupata mtoto sio rahisi. Bwana asifiwe. Hata najua wanawake wanajua ya kwamba akiwa mama ni mzee sana, kuwa na mimba huwa hata ni hatari. Bwana asifiwe.
Na lakini huyu akawa na mimba sababu ni Mungu ameahidi, na akawa na mtoto akiwa na miaka nyingi sana. Bwana apewe sifa. Na sasa huyo mtoto ndio Abraham anaambiwa mchukue, enda umtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Sijui kama hata ni angepinduka aambie Sara, Bwana ameniambia hivi. Bwana asifiwe. Sababu sidhani Sara hata angekubali jambo kama hiyo. Bwana asifiwe. Akijua yale mambo yeye amepitia, amekuwa tasa miaka mingi, ameaibika hata mbele ya mfanyikazi wake Hajiri. Kumbuka Hajiri alikuwa alimdharau Sara. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye alipata mtoto, Sara hakuwa na mtoto. Na sasa miaka imeenda na baada ya miaka mingi sasa finally amekuwa na mtoto. Na huyo mtoto Bwana anaambia Abraham, chukua huyo mwanawe wa pekee. Bwana asifiwe. Mwanawe ambao unampenda uende ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia hiyo miaka yote na mpaka sasa wakiwa wazee wako na huyo mtoto. Kumbuka Abraham aliambiwa aachane na Ishmael aende zake na mama yake. Bwana asifiwe. Ishmael alikuwa kijana wa Abraham wa kwanza na akaambiwa amwache aenende zake. Na tuliona kwamba Abraham aliachilia Ishmael na mama yake wakaenda. Sasa amebaki na mtoto mmoja tu ambaye ni Isaac. Na anaambiwa enda umtoe huo mtoto sadaka. Bwana asifiwe. Haikuwa jambo rahisi, haikuwa ujumbe rahisi, haikuwa tu jambo, unajua vile watu hupewa ujumbe wanasema amen. Haikuwa ujumbe rahisi. Bwana apewe sifa. Kuambiwa chukua huyo mtoto enda ukamtoe sadaka. Anaambiwa aende amteketeze kwa moto. Kumteketeza ni kumaanisha anammaliza kabisa. Bwana apewe sifa. Lakini ni Bwana anamwambia Abraham, enda utoe mwanawe wa pekee kama sadaka. Hebu soma tu tena.
Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu, akĩmwĩra atĩrĩ, Iburahĩmu-ĩ, nake agĩĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe, ũcio wendete mũno, o we Isaaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra, atuĩke ihaki rĩa njino.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiangalia anaambiwa amteketeze mwanawe wa pekee. Ujumbe huu ni kinyume na ujumbe ambao Abraham alikuwa amesikia hapo awali. Bwana asifiwe. Sababu hapo awali Abraham alikuwa ameambiwa mtoto wako, dunia itabarikiwa kupitia wewe, kupitia mbegu yako. Bwana asifiwe. Isaac ndio mtoto wa ahadi. Ni kumaanisha the nation ambayo ni ya Israel itazaliwa kupitia Isaac. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akimteketeza Isaac ni kumaanisha ujumbe ule Mungu alikuwa amempatia haitatimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo another thing, ujumbe ambao Abraham amepewa ni kinyume na kile yeye alikuwa anangojea. Ni kinyume ya kile Mungu alikuwa amemweleza hapo mbele. Bwana asifiwe. Sababu anaambiwa enda utoe Isaac umteketeze kwa moto. Isaac hajapata watoto. Bwana asifiwe. Hajakuwa na familia. Kwa hivyo ni kumaanisha hakutakuwa na kuendelea kwa Isaac. Bwana asifiwe. Naye ndiyo mtoto wa ahadi. Na hapa ujumbe wa Mungu wa pale mbele ni kwamba Isaac ndiye atakuwa mtoto wa ahadi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni kinyume cha vile Abraham alikuwa ameambiwa mbeleni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ujumbe ambao haina maana, haina, it doesn't make sense. Bwana asifiwe. Kwa nini basi ni aangamie na Bwana hapa amesema hivi? Bwana asifiwe. Ni ujumbe ambao ukiangalia kweli hai make sense. Bwana asifiwe. Na wakati kama huu ujumbe ambao Mungu amekupatia ambao haishikanishi, ni wakati mzuri wa kujaribu kusema Mungu amekosea. Bwana asifiwe.
It is a right time ya kusema hapa Mungu amefanya jambo ambalo is not right. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa amekosea. Mpango wake ulikuwa huu, sasa anasema niangamize Isaac, ni kumaanisha kile alisema haitatimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna makosa imefanyika mahali fulani. Bwana asifiwe. Na wengi wetu hufika hapo hata katika safari yetu ya Ukristo, mahali tunafika na tunataka kuona ni kama Bwana amekosea mahali na tunajaribu kumrekebisha. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata kuna wengi huanza religion tofauti, sababu wao wameona kama hapo Mungu alikosea na hapa sisi tutaifanya na njia ile inafaa. Bwana asifiwe. Sababu ukiangalia ujumbe zimegongana. Bwana asifiwe. Nimeambiwa huu ndio mtoto wa ahadi. Hapa naambiwa chukua huyo mtoto enda umteketeze kwa moto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe haisikizani na ile ingine. Bwana asifiwe. Lazima iwe kuna jambo ambayo sio nzuri. Na tena Abraham hii wakati wote kila jambo ameambiwa na Mungu atende ametii. Aliambiwa toka kwenyu nyumbani, kwa baba yako, kwa watu wako, akatii. Bwana asifiwe. Ingawaji bado alitembea na watu wake wengine kama Lot, lakini bado alimwacha na akawa peke yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliambiwa wachana na nyumba ya baba yako, akatoka pale akatii. Akaambiwa kuza Ishmael, akatii. Bwana apewe sifa. Hata kama ilikuwa ni jambo nzito. Na sasa anaambiwa mtoto wako wa pekee, mtoto wako. Na vile Bwana anamwambia mtoto wako. Namba 2, mtoto wako wa pekee. Namba 3, mtoto unayempenda. Bwana apewe sifa. Huyo enda umtoe kama sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ilikuwa hakika ni nzito. Hana mtoto mwingine. Na hata kama Mungu anamwambia mtoe sadaka, basi labda Mungu atampa watoto wengine. Bwana asifiwe. Lakini baada ya miaka ngapi? Sara already ni mzee. Je, akiteketeza Isaac, je, Sara atazaa mwingine ili awe ndio wa mtoto wa ahadi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo ngumu. Na machoni petu hata wengi tukiwa watumishi wa Mungu, tukiwa watu ambao ni wokovu, kuna wakati sasa tutakaa tuanze kuangalia, tuchambue maneno. Tuona kwena hajaenda vizuri. Sasa hatuombi Mungu, sasa tunaongeleshana. Bwana asifiwe. Sababu hapa ni hivi na hapa ni hivi, mimi naona hivi. Bwana asifiwe. Kuna mahali ama hii ujumbe haikuwa inamaanisha hivi. Bwana asifiwe. We now start correcting kile Mungu alikuwa amesema na tumeelewa. Bwana asifiwe. Labda haimaanishi hivi tunafikiria. Labda kuna kitu tofauti. And Mungu alikuwa very clear akinena na Abraham. Amemwambia mchukue mtoto mteketeze. Bwana asifiwe. Na hata sio kumteketeza tu, utaenda mpaka mahali nitakuonyesha. Haambiwi ni wapi. Anaambiwa mahali ni mahali fulani, lakini ukifika nitakuonyesha ni wapi. Bwana asifiwe. Umpeleke hapo na umtoe sadaka. Bwana apewe sifa. Ujumbe ambao ni ngumu. Alafu hebu tuone Abraham anafanya nini baada ya kupewa ujumbe huo.
Nake Ibrahimu akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩgĩtandĩka ndigiri yake agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ we Ibrahimu agĩtiira maitho akĩona kũndũ kũu e kũraya. Nake Ibrahimu akĩra anake acio a gwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Abraham anapopewa ujumbe ambao ni mzito, Bwana asifiwe, haendi hata kuzungumza na mkewe. Kumbuka ni mtoto wake na Sara. Anafaa kuambia Sara, hivi ndivyo Mungu amesema, huyu mtoto wako anaenda kuteketezwa. Bwana asifiwe. Haongei na Sara. Bwana asifiwe.
Haongei na watumishi wake. Bwana apewe sifa. Yeye anachukua ujumbe na ana act. Bwana asifiwe. Na ni jambo nzito. Kumbuka kwamba mtoto mwenyewe ni mtoto wake ambao yeye anapenda. Bwana asifiwe. Na sasa Mungu amemwambia toa mtoto ambao wewe unapenda. Lazima iwe ilikuwa ni jambo nzito sana moyoni mwa Abraham. Bwana asifiwe. Sababu nimengojea miaka mingi na sasa ndio huyu tena yeye ndiye anaambiwa amtoe sadaka. Sio hata mpatie watu fulani wakamtoe sadaka. Ni yeye aende amtoe sadaka. Bwana asifiwe. Ni jambo nzito, lakini tunaambiwa alfajiri akaamka na akaenda. Bwana asifiwe. Kumaanisha Abraham hakupingana na Mungu. Bwana asifiwe. Hakumwambia kwa nini basi uliniambia hivi? Kwa nini basi ulisema hivi? Bwana asifiwe. Mara mingi hata tukisikia watu wakizungumza, saa zingine wakiomba Mungu, utaona wameanza hata kuuliza Mungu maswali mazito. Basi kama ni hivi, mbona haukusema hivi? Mbona haukufanya hivi? Bwana apewe sifa. Abraham hateti na Mungu wake. Bwana asifiwe. Amepewa ujumbe that does not make sense. Amepewa ujumbe ambao inaenda kinyume na kile yeye anajua. Bwana asifiwe. Lakini anatii Mungu kwa sababu ujumbe wa kutoka kwa Mungu sio lazima i make sense kwako. Bwana apewe sifa. Sio lazima uielewe ndio itimie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham anajua hata kama hii jambo ni ngumu, wewe unajua kile unasema. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini unaniambia hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio mimi nichambue nione kile inanifaa machoni pangu nifuate. Bwana apewe sifa. Kwa kama yeye amesema, yeye ndiye anajua, yeye ndiyo mwenye ujumbe. Yeye ndiyo kiabereria kia ohoro. Bwana asifiwe. Sio mimi, I'm not the author. Yeye ndiyo the author. Bwana asifiwe. Ikiwa ni yeye ameandika, nitafuata sababu yeye ndiye anajua mwisho. Bwana asifiwe. Sio mimi nijue mwisho ndio nifuate. Bwana asifiwe. And that is why wengi tuko stubborn katika safari hii, sababu mambo mengi tunajaribu kuelewa. Nikielewa nitaifuata, nikijua ndio nitafuata. Bwana asifiwe. And it is not about what you understand. Sababu ukijaribu kuelewa, ndugu na dada, utapotea. Bwana apewe sifa. Abraham haelewi, lakini anafuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba imani yake iko kwa Mungu. You know why you're telling me this. Hallelujah. Wewe ndio unajua itaenda vipi, sababu ujumbe bado ni wako. Any which way, lazima kile ulisema itimie. Bwana asifiwe. Lazima kile Mungu alisema itimie. Hata kama sioni kwa macho yangu ni kama itatimia nikimuua Isaac, lakini itatimia. Bwana asifiwe. It is controversial, lakini itatimia sababu Mungu ndiye alisema. For one, najua neno lake ni e na amina. Bwana asifiwe. Neno likitoka kwake halimrudii bure. Kama alisema kutakuwa na taifa, kutakuwa nayo. Whether Isaac ameteketezwa au hajateketezwa, itatimia kile Mungu alisema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio lazima hiyo hesabu niweze kuifanya. Bwana asifiwe. Na mara mingi tunapunguza Mungu, inakuwa ni vile sisi tunajua na kuelewa. Nitamfuata, lakini sababu sielewi hii, wacha niachane nayo. Na tunakosa baraka yake. Bwana asifiwe. Abraham haelewi ni nini anaambiwa. Haelewi hata itatimiaje, lakini hajaribu kuambia Mungu haya, alright, ni wewe ugaugore. Na lakini utafanyaje kile ulisema ikiwa huyu hayuko? Haweki Mungu kwa stand, hebu nijibu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yeye anaelewa ni muumba na amesema any which way. Ile mlango atafungua sijui, vile atatimiza sijui, lakini najua atatimiza. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio tunafaa kumfuata Mungu wetu. I don't know how, I don't know where, ama itatoka wapi, atatimiza. Sababu alisema. Bwana asifiwe. Neno lake hebu liweke juu ya mafikira yako, liweke juu ya akili yako. Bwana asifiwe. Isiwe safari hii unatembea according to your understanding, utapotea ndugu na dada. Bwana apewe sifa. Akaamka mapema, tunaambiwa, na akaenda. Kwa hivyo moyoni mwake alikuwa ameshawachilia Isaac. Bwana asifiwe. Alijua huyu mtoto ambaye ninapenda, sababu ni Mungu amesema nitafanya. Bwana asifiwe. Kuamka mapema ni kumaanisha already amepeana Isaac. Ndani yake anajua sina Isaac tena. Bwana asifiwe. Ndani yake anajua huyu sio mtoto wangu tena.
Bwana asifiwe. Na ameanza safari, amefunga. Tunaambiwa kwamba akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa sio aliambiwa alafu akaenda kumtoa sadaka the next day. Walikuwa na siku tatu barabarani. Bwana asifiwe. Wanatembea, wanasafiri, sababu sio karibu mahali ametumwa. Bwana asifiwe. Na hatusikii huyu ndugu akiambia Mungu, kwa nini hata basi sio hapa? Situfanyie tu hapa nje ishe mara moja. Bwana asifiwe. Sababu ameambiwa amalize mtoto wake. Bwana apewe sifa. Lakini tunamuona siku tatu barabarani. Bwana asifiwe. Usiku wanatembea, kunakuwa usiku, kunakuwa mchana, wanaamka, wanatembea tena, usiku inafika, wanalala, wanaamka tena, wanaendelea kutembea. Bwana apewe sifa. 3 days barabarani. Bwana asifiwe. Na hapa ako na kijana wake, ndani yake anajua nini anaenda kufanya. Bwana asifiwe. Anajua huyu anaenda kumwangamiza. Bwana apewe sifa. Kijana hajui nini, yeye ndio sadaka na hajui. Bwana asifiwe. Sara ndio mama ya mtoto, hajui. Bwana asifiwe. Abraham alikuwa tena ako na hekima, sababu anajua kuna ujumbe nikipatiana itakuwa vita. Bwana asifiwe. Na nikipigana na watu itazuia nitimize kila Mungu anataka. Heri niwaondokee. Bwana apewe sifa. Kuna inafika wakati inabidi kuondoka mahali watu wako. Bwana asifiwe. Sitawaambia wasiniinukie, wasiharibu kile Mungu ameniambia nifanye. Bwana asifiwe. Sababu watu wote wangemfunga kamba waseme huyu mzee ameruka akili. Mshikeni mfunge kamba, anataka kuua mtoto. Bwana, nani ule mtoto alizaliwa na Sara, mudhuriwa arenda kumuraga. Kwa nini? Au akainiauga. Angefungwa na kamba. Bwana asifiwe. Watu wangemshika, wangemzingira tu pole pole, wafanyikazi. Na Sara yuko mbali anaangalia munyitei. Bwana asifiwe. Msikie mudhuri nyenyi amewekwa chini. Amewekwa kando mpaka apate ujumbe mwingine. Ambiwe weka mpaka maono ibadilike. Bwana asifiwe. Wangesema hiyo jua imemchoma huko nje kwa mahema. Sasa hata akili yake imeruka. Sababu anawezaje ambiwa huu ndio ahadi tena ambiwa amuue? Watu wangemuondoa kwa baraka. Bwana asifiwe. Kuna wakati ndugu na dada, kile Mungu amekuambia, wacha kukimbizia familia, watabadilisha. Bwana asifiwe. Wewe shika uelewe pako na ujue nitafanya sababu ya Mungu, sio sababu ya wanadamu. Bwana asifiwe. Sababu mwanadamu atakuondoa kwa hiyo baraka. Atakufanya ukae chini akwambie hebu wacha tuzungumze. Wewe hata wewe fikiria. Na muda wako bure, ujue umepotea. Sababu watu umeanza kufikiria kwisha. Imani imeenda. Kile ulikuwa umeamini imeenda. And you cannot please God without faith. Bwana apewe sifa. Abraham haambii watu wake. Na anatembea siku tatu na Isaac. Na sio tu hivyo, kumbuka hata yeye anapoteza. Si watu anaenda kufurahia kile anafanya. Bwana asifiwe. Pia yeye anapoteza kile amependa, sababu Mungu anamwambia mtoto wako, anarudia mtoto wako wa pekee, mtoto umpendao. Bwana asifiwe. Kile umependa, kile umekuwa ukingojea kutoka kwa Mungu, kile ulipata ukafurahia Mungu, kile umekuwa ukisherekea hizi siku zote, Bwana apewe sifa. Chukua huyo unitolee mimi sadaka. Bwana asifiwe. Sasa ni kuangalia mtoto na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu aliyeniita, Mungu anayenifahamu, Bwana asifiwe, aliyenibariki, ambaye ananijua ndani na nje, na huyu mtoto ambaye amenibariki naye. Baraka na Mungu. Bwana asifiwe. Ni gani utashikilia? Bwana apewe sifa. Utasema yeke ni kila lazima yakwa, wacha nibaki nayo. Ama utasema wacha niachilie sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. 3 days wanatembea na kijana wake. Labda anamsikia kijana akizungumza. Naye anakaa akijua hizi ndio siku zako za mwisho duniani. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni jambo nzito kwa mzazi. Bwana asifiwe. Kumbuka ni mzazi.
Na huu ni kijana wake. Kwa hivyo ilikuwa ni uchungu moyoni mwake, walking na kijana wake akijua anaenda kumwangamiza na harudi nyuma. Bwana asifiwe. Sababu ameshaamua anatii Mungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jambo nzito sana. Ati siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. Bwana asifiwe. Nyinyi kaeni hapa. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, imagine amefika na wafanyikazi wake kule waone wanaenda kuua Isaac, ingekuwa ni vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amewaambia wakae. Hebu soma, endelea.
Nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu, agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka. Nake agĩthiĩ agwete mwaki o na kahiũ.
Umesoma?
Sorry. Nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka. Nake agĩthiĩ agwete mwaki o na kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, "Baba." Nake Ibrahimu agĩcokia, "Niĩ ũyũ mũriũ." Agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Rĩu-rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici-ĩ, ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩrĩ ha? Ĩkĩrĩ ha?"
Bwana asifiwe. Ati Ibrahim akaambia vijana, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Isaka anabainisha, anaangalia, anaona mambo, kila kitu inaonekana iko sawa. Bwana asifiwe. Kuna kuni, kuko na moto, lakini the only thing missing ni kwamba hakuna sadaka. Bwana asifiwe. Sababu Isaac anaelewa wanaenda kutoa sadaka. Yeye anaangalia, anaona vitu ziko, lakini iko wapi sadaka? Bwana asifiwe. Na Abraham anamwambia Mungu, sijui kama umesoma hapo. Soma mpaka hapo. Nasoma 8 pia, 7 na 8.
Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, "Mũrũ wakwa, Ngai nĩekwĩyonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino." Nao erĩ magĩgĩthiĩ.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abraham bado anaambia kijana wake Mungu atatoa sadaka. Bwana asifiwe. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Isaac haoni kondoo, hajui yeye ndiye kondoo. Bwana asifiwe. Hajui yeye ndiye anatolewa kama sadaka. Hakika ni uchungu kwa Abraham hata anapoulizwa hiyo swali na anajua wewe ndiyo sadaka. Bwana apewe sifa. Lakini anasema Mungu ataprovide. Bwana asifiwe. Mungu atajipatia sadaka. Na Abraham anaenda kutenda jambo ambayo kwake haina maana. Bwana asifiwe. Kwake it does not make sense. Bwana apewe sifa. Lakini anaenda, anajua huyu ndiye anafaa kumrithi, lakini bado anaenda kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Bila hata kujua nini Mungu anafanya, lakini bado anaamini. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaweza fika mahali tuamini Mungu with such blind faith. Bwana asifiwe. Si lazima niwe nimeona, lakini neno lake limesema nimeamini. Bwana asifiwe. Na sasa anapanda na kijana wake akijua kwamba yeye ndio sadaka. Kijana hata anauliza maswali, wapi kondoo? Yeye yuko eager, wanaenda kufanya kazi nzuri ya Mungu. Bwana asifiwe. Yuko wapi kondoo?
Anaambiwa Mungu atatoa kondoo. Hajui hata ni nini. Unajua nini unaweza jibu kijana kama huyo? Bwana asifiwe. Lakini Abraham akasema Mungu atajipatia kondoo. Bwana asifiwe. Na akaenda. Hebu endelea 9.
Magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai, nake Iburahĩmu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka akĩara ngũ o wega, ningĩ akĩoha mũriũ Isaaka akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩu rĩa ngũ icio. Nake Iburahĩmu agĩgĩtambũrũkia guoko akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, Iburahĩmu. Nake Iburahĩmu agĩĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩĩ kĩu na guoko gwaku, o na kana ũgĩke ũndũ o na ũrĩkũ, nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnagiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Iburahĩmu agĩtiira maitho akĩbaranga, na atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ.
Bwana asifiwe. Ati tunaambiwa wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Bwana asifiwe. Ameanza kutengeneza madhabahu. Baada ya hiyo kuwekelea hata kuni, sasa akashika Isaac akamfunga na kamba. Bwana asifiwe. Na asemi ni nini? Bwana apewe sifa. Na akamchukua Isaac na akamwekelea juu ya hiyo kuni. Bwana apewe sifa. Uchungu wa mzazi akijua kwamba anamwangamiza mwanawe. Bwana apewe sifa. Na sijui ni kwa nini Isaac hata hakupiga nduru. Bwana asifiwe. Au hata kumsukuma na kutoroka, sababu alikuwa lazima awe alikuwa wakati huo kama anabeba kuni angeweza kujiokoa. Bwana asifiwe. Angetoroka. Bwana apewe sifa. Lakini Isaac anaekelewa juu ya kuni, amenyamaza. Abraham akamwekelea, akamfunga Isaac, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akaitoa kisu ile ili amchinje mwanawe. Kwa hivyo ndani yake Abraham hakuna kitu alikuwa amebakisha. Bwana asifiwe. Akatoa kisu ili amchinje mwanawe. Bwana apewe sifa. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kwa hivyo Abraham alipotoa kisu alikuwa sasa anaenda ammalize mwanawe. Bwana asifiwe. Ndani yake already ashamtoa kwa Mungu, ashakubali vile Mungu amesema. Hakuna kitu imebaki ndani yake. Hakuwa bado ana argue. Hakuwa ndani yake anamwambia Mungu, si uniachie huu mtoto. Hakuwa anajaribu kuambia Mungu, wacha tu nibaki na Isaac. Hakuwa na maombi ndani yake ya kubadilisha vile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Hakuenda kujifunga ili abadilishe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hakuingia maombi akasema kama mimi ni mtumishi wako, hii jambo wachana naye. Bwana asifiwe. Hakuanza kuambia Mungu hii ikifanyika basi sitakuwa na sitakufuata tena. Bwana apewe sifa. He did not. Instead alikuwa ameshampatia kijana wake. Hivyo unataka ndio huyu nakupatia. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndiye alimpa. Bwana asifiwe. Yeye Mungu ndiye alimpa Abraham Isaac. It came from God. Ni baraka ya kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hana uzito wa kurudisha kwake Mungu wake. Bwana asifiwe. Sijui kutaendaje, lakini najua kutaenda vizuri. Neno lake litatumia. Bwana asifiwe. Labda atamhuisha tena, amuamshe baadaye. Bwana asifiwe. Kama vile inavyosema katika kitabu cha Hebrew. Bwana apewe sifa. Labda angehuisha Isaac tena. Mimi sijui vile kutaenda, lakini najua dakika hii kile nimeambiwa nifanye. Bwana asifiwe. I might not know the future, lakini dakika hii naelewa vile nimeambiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amemwachilia mtoto, ndio hivyo ni kwenda anaenda. Sasa ameenda kumdunga na kisu, ama vile alikuwa anaenda, sijui kama ni shingo ama nini alikuwa anakata. Lakini alipotoa kisu, ndipo Wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Mara mbili akaitwa jina. Bwana asifiwe. Sababu already ameshaenda kumwangamiza, akasema mimi hapa. Bwana asifiwe. Hajafika mahali hata ati amekasirikia Mungu akiitwa hasikii sasa. Tondu ni wajera jorage mwana. Bwana asifiwe. Kuna wengine ukasirika, unaona mtu amekosa kanisani siku chache, ni arakara. Bwana asifiwe. Nekie mundu uyu ndoroka ka ni kurakara rakarete. Bwana asifiwe. Abraham ana hiyo utoto. Bwana asifiwe. Abraham katika mambo ya kiroho is very mature. Bwana asifiwe. Sababu anaelewa tofauti yake na Mungu. Sitaanza kuwa ati kama wewe ule ciana ikoragwo wathiĩ supermarket. Nimeona hata mmoja akichumwa supermarket sababu ameanza mambo, amekasirika huko. Bwana apewe sifa. Abraham hata amkasirikii Mungu. Anaitwa, anaitika, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Bwana asifiwe. Sasa najua kwamba unamcha Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo jambo ilifanya ati sasa Mungu ameona kwamba hakika Abraham anaogopa Mungu. Bwana asifiwe. Alipoitwa kutoka kwake sio kumaanisha alikuwa hiyo haikuprove anamuogopa. Bwana asifiwe. Alipotembea na Mungu haikuprove anamuogopa. Lakini sasa kwa vile alikuwa tayari kuachilia kile anapenda kwa sababu ya Mungu, Mungu akasema nimejua kwamba unaniogopa. Bwana asifiwe. Umeprove, umeonyesha kile kiko ndani yako. Bwana asifiwe. Sijui kama hapa kuna wazee tunaweza ambiwa tuende tufanye jambo kama hiyo siku kama leo. Wale tuko na vijana, Bwana asifiwe. Najua unaweza kuwa na kisu umeshika, utafanya kila kitu. Utaona mzee hapa ametengeza mpaka kuni ameweka, ameamua angamiza, atatengeneza. Lakini mahali atachelewa ni hapa kwa kisu. Bwana asifiwe. Sababu ataanza hii, anafika karibu, anangoja sauti. Anafikia hapa, anaguza hivi kidogo, anangojea. Naenda kukata. Haya, leo ndadie. Gai waigwa, nakakata sana. Anataka kuambiwa wacha. Bwana apewe sifa. Tutafanya, lakini ndani yetu tu kuna kwena kaaga. Bwana asifiwe. Itakuwa ni ngumu, ni vigumu kuachilia. Bwana asifiwe. Utajaribu mara mingi mpaka mtu anashindwa. Ni kama vile mtu piga microphone. Hii inafanya. Gaie unaona. Negela yeteke uyo tiga nidona uranyenda. Bwana asifiwe. Na dara kwera kido. Amekuachilia dunga. Bwana apewe sifa. Sababu wengi wetu bado tumeshika, ni ngumu kuachilia. Lakini huu ndugu, huu mzee alitenda mpaka Bwana akamwambia, nimeona hakika unanipenda. You did not withhold kile wewe unapenda, umenipatia. Bwana asifiwe. Mungu hakuwa anataka sadaka ya mwanadamu. Mungu hakutaka damu ya Isaac imwagike. Mungu alitaka kuona nini iko ndani ya Abraham. Bwana asifiwe. Alitaka kuona umenipenda vipi. Bwana asifiwe. Unasema umenipenda. Wengi wetu tunasema niende, tunatoa ushuhuda, niendete Ngai vipi? Akikujaribu je, utabaki umempenda? Bwana asifiwe. Uliona hata shetani akiambia Mungu, huyu Job hebu muondolee vitu zake atakugeuka. Na Job alionyesha kwamba hakika anampenda Mungu. Bwana apewe sifa. Nasi je, tunampenda kwa kweli? Bwana asifiwe. Abraham akaonyesha kwamba hakuna kitu ameweka mbele yake na Mungu, imekuja katikati yake na Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama ni baraka ambayo ninapenda, I'm ready to give it up. Bwana asifiwe. Hata kama ni kitu ambayo ni yangu nimeifurahia, I'm ready to give it up for my God. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia wacha. Sio damu Mungu alikuwa akitaka kuona. Bwana asifiwe. Alikuwa anaangalia moyo wa Abraham. Kwa hivyo hata hizo siku tatu Abraham akitembea, Mungu anamwangalia. Akienda na mwanawe, Mungu anamwangalia. Alipoamka asubuhi kuanza safari, Mungu anamwangalia. Bwana asifiwe. Alikuwa anatembea naye. Amemchunga, anajua Isaac hatakufa, lakini nataka kuona nini iko ndani yako. Abraham akifunga mwanawe na kamba, Bwana amemwangalia. Akimweka kwa kuni, Bwana amemwangalia. Alipoenda kudunga ndiye akamwambia wacha, nimeona ya kutosha.
Bwana asifiwe. Ni kweli unanipenda. Bwana asifiwe. Ni kweli unamcha Mungu. Bwana asifiwe. Sio uongo, sio hii si tauri tuonaga andũ makiuga niĩ ndĩ ndungata ya Ngai ndĩ na ndani hajapenda Mungu. Bwana asifiwe. Hutia mbeca ciake ni ũkũmenya. Ti mũhonoku. Bwana asifiwe. Ile ya muhimu kwa maisha yake ni hizo pesa na mali. Wewe ukiguza hizo hata kuambia leo mimi si mtumishi, aanze kukunja hii, mpigane. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Abraham mtoto na anaguswa, lakini wapi? Bado anatii Mungu.
Amen.
Angetoa Isaac sadaka na bado aseme amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Amepewa ujumbe mzito na bado anasema amen. Bwana asifiwe. Kuna wakati ujumbe ukuja mzito mpaka tunasikia mhubiri akihubiri anasema hapo sisikii amen. Bwana asifiwe. Lakini Abraham hata kwa ujumbe mzito aliopewa na Mungu alimwambia amen, na iwe kama vile umesema. Bwana asifiwe. Na akaenda kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Mpaka Bwana anamwambia wacha. Ni sasa nimejua. Sasa nimeona. Bwana asifiwe. And I don't know, sisi hata katika maisha yetu, sababu kuna mengi tumepitia, kila mtu ako na ushuhuda wake. Sijui ni wapi Bwana amekuangalia na akaona sasa nimejua. Sasa nimeona kweli unanipenda. Bwana asifiwe. Sijui ndani ya kila mmoja wetu, sababu kila mtu ako na story yake tofauti. Bwana asifiwe. Lakini kila mtu kuna vile Mungu ametuita na anatembea na sisi. Na kuna hiyo wakati wa Mungu kuona kile kiko ndani yako. Na Biblia inasema kile kiko ndani ya moyo wa mwanadamu kimejificha sana. Bwana asifiwe. Ni ngumu kujua nini iko ndani ya mtu. Lakini wakati kama huu ndio unaona kweli mũndũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Alikuwa tayari kuachilia kile amependa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Abraham, Bwana akamwambia hapana, wacha. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Bwana asifiwe. Kuna tunaambiwa ati akainua macho yake na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake. Kwa hivyo alipoangalia akaona kuko na kondoo. Bwana asifiwe. Amenaswa pembe zake katika kichaka. Kwa hivyo kondoo mwenyewe haezi toroka, yuko pale amenaswa. Basi akaona amenaswa pembe zake katika kichaka. Bwana asifiwe. Basi ikatimia vile Abraham ambaye ni nabii wa Bwana alisema, the Lord will provide. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ameprovide. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema kwamba kile aliambia Isaac haikuwa uongo, na hakuisema akijua anasema nini.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Lakini kile kimetoka ndani yake, God honored it, na ikawa ameprovide.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu angemwambia wacha tu, ilikuwa mchezo, turudi nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini kondoo akawa kama vile Abraham alisema, the Lord will provide.
Amen.
Nabii amenena, labda machozi iko tu kule ndani, lakini amenena God will provide.
Yes. Yes.
Hajui nini itafanyika in the future. Yeye anajua we Isaac unaenda kumalizwa, lakini kwa kinywa chake anakiri the Lord will provide.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hakika Bwana akampa kondoo mume ambayo ameshikwa pale kichakani.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa ikawa kwamba kuko na sadaka ya kutoa. Sio lazima atoe Isaac, kuna sadaka ambayo iko pale in his place. Bwana apewe sifa. Akainua macho akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Bwana asifiwe. Instead ya yeye kutoa mwanawe sadaka ambayo ingekuwa ni uchungu sana kwake, akapewa kondoo in his place. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha sasa kuko na relief. Bwana asifiwe. Sio lazima umuue Isaac, chukua kondoo. Bwana asifiwe. Kondoo kaletwa na kuwekelewa pale. Sasa sio Isaac atauawa, ni kondoo. Bwana apewe sifa. Lakini miaka ambayo ilikuja hiyo ilitendeka tena. Bwana asifiwe. Only this time ni Mungu alitembea na kijana wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakuna wa kusema wacha.
Ndio.
Alikuwa slain. Bwana asifiwe. Msalabani aliwekwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya dhambi zako wewe na dhambi zangu mimi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni kuonyesha hiyo uchungu Abraham alikuwa nayo, Mungu aliubeba. Bwana asifiwe. Mungu aliona mwana wake akiteswa, akipigwa, akisulubiwa msalabani. Bwana asifiwe. Na wakati wa Mungu hata akiwa kwa msalaba hakuna aliyesema wacheni. Bwana asifiwe. Alipitia yote mpaka mwisho. Kwa hivyo uchungu ambao sisi tungepitia, Yesu alipitia. Baba yake alipitia. Bwana asifiwe. Yeye alichukua mwanawe na ikawa mwanawe ndio kondoo. Hata mwanawe akimwambia niondolee kikombe hiki. Bwana asifiwe. But if it's your will, lakini niondolee. Bwana asifiwe. Lakini Bwana hakumuondolea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile sisi tunaona Abraham aliokolewa, kumbuka Yesu alipitia. Kile Isaac aliokolewa, Kristo alipitia. Bwana apewe sifa. Na ndio siku ya leo, ndugu na dada, hebu let us cherish wokovu wetu. Haikuja rahisi. Hivi tunamuona huu mzee na uchungu na kijana wake, Mungu alienda na kijana wake. Bwana asifiwe. Na akamwacha asulubiwe sababu yako wewe na sababu yangu mimi. Bwana asifiwe. Na sasa Abraham kijana wake ameokolewa. Kondoo, kuna kondoo ambayo iliteketezwa in his place, kama vile Kristo alisulubiwa in our place. Bwana asifiwe. Sisi ndio tungefaa kuteswa sababu ya dhambi zetu, lakini Kristo ndiye aliteswa in our place. Bwana apewe sifa. Hebu na tukamfurahia Kristo kwa yale alitutendea, ili wakati wote hata tunapokula katika meza ya Kristo tunakumbuka ni nini Kristo alitufanyia. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama binadamu ni kama tunaonjeshwa jambo ambalo linakuja. Bwana asifiwe. Ibrahimu akapaita, umesoma kwa endelea 14.
Nake Ibrahimu agĩtua handũ hau Jehova Jire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo o na ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo kĩrĩa kĩbatarainie gĩkoneka. Nake mũraika ũcio wa Jehova arĩ o igũrũ agĩcoka agĩta Ibrahimu.
Bwana asifiwe. Ati malaika Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire. Bwana asifiwe. Jehova Jireh, yani God provides. Bwana apewe sifa. Sababu hivyo ndivyo Mungu alifanya, aliprovide. Kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana asifiwe. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana apewe sifa. Haya, hebu soma 15.
Nake mũraika ũcio wa Jehova arĩ o igũrũ agĩcoka agĩta Ibrahimu ihinda rĩa kerĩ, akiuga ũũ, Jehova ekuuga atĩrĩ, nĩndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene, ngoiga atĩrĩ, atĩ tondũ nĩweka ũguo, waga kũngiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe-rĩ, kũrathima no mũhaka ngũrathime, o na gũthegeia no mũhaka ngũthegerie mbeũ ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, o na ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩkerigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo. Na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku, nĩ ũndũ-rĩ, nĩwĩkĩte kũigua mũgambo, nĩwĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wakwa. Gwakinya hau, Ibrahimu agĩgĩcokerera anake acio a gwake, magĩũkĩra magĩthiĩ othe hamwe magĩkinya Birishiba, nake Ibrahimu agĩgĩtũũra kũu Birishiba.
Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana apewe sifa. Abraham, kuna baraka ambazo Mungu anambariki nazo kwa sababu ya kutii sauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo umetenda, Bwana asifiwe.
Sio kupanda amepanda mlimani akajifunga ama ameweka miguu yake kwa maji baridi. Bwana asifiwe. Au hata amefanya nini ama nini, kwa sababu tu ya kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa safari hii ni rahisi tena ni ngumu. Ni ngumu tunapojitafutia majibu sisi wenyewe, lakini ni rahisi kama tunajiachilia mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama tunamwamini. Ati Bwana akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu. God swears. Bwana apewe sifa. Kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Can you imagine huyo mtu ambaye Mungu ameapa kwa nafsi, huyu ambaye Mungu ameangalia na akaona kwamba kweli anampenda. Bwana apewe sifa. Ati naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mpaka wa leo baraka za Abraham bado zinanenwa. Wayahudi wananena, Wakristo wananena, hata Waislamu bado wananena. Bwana asifiwe. Kuhusu Abraham. Bwana apewe sifa. Kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uzao wako sio watu hata wakushika, watakuwa na miliki milango za adui zao. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona mpaka wa leo bado hata ni ngumu sana uzao wa Abraham kupigwa au kuwezwa. Bwana asifiwe. Sababu wao ndio wanamiliki mlango za adui zao. Bwana apewe sifa. Ati watabarikiwa wamiliki milango za adui zao. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo kumbuka, hata nasi pia tumeingia katika hiyo baraka. Bwana asifiwe. Ati na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa hivyo tunafurahia hiyo baraka siku ya leo. Bwana asifiwe. Mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Kutii kwa Abraham hakukufanya yeye tu abarikiwe, imefanya mpaka uzao wake ubarikiwe. Mungu ameapa, yani ni kama kusema hiyo laini yote imebarikiwa. As long as kuna kwenda kwa Abraham thĩinĩ waku ni wewe umebarikiwa. Bwana asifiwe. Ona kuna kwenda kaitata ka Abraham hado tu, wewe umebarikiwa. Bwana asifiwe. Sababu hao wote Mungu amewabariki. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Abraham ametii sauti ya Mwenyezi Mungu. Ndugu na dada, hebu tutii sauti yake. Hebu tuamini Mungu wetu. Hebu tuondoe kufikiria kwetu. Wacha kujaribu kuelewa kila kitu. Hawezi elewa. Hata wanasayansi kwa hii mambo ya dunia kuna mengine huwa hawaelewi, wanasema tukijaribu kuifanya na njia ya kuelewa tunashindwa. Lakini tukifuata njia hii ambayo haieleweki vizuri tunapata jibu. Ningependa kukuambia kuhusu hiyo zaidi, lakini juu ya masaa wacha niache. Bwana asifiwe. But kuna mengi na hata ndio nilianza kushikanisha nikaona haya hata katika hesabu, by the way, kunaona kunayo pia ambayo ilinishtua. Ngoja naongea na pastor nimwambie, alafu labda anaweza ivunja vunja kidogo. Tunaweza ongea kwa urefu sana. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona kwamba tunapofuata Mungu tusimfuate na kujaribu kuelewa. Tumfuate tu tukisema sababu umesema ni ukweli na nitatii. Na Abraham akawa wa kubarikiwa. Hebu sasa malizia.
Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Iburahĩmu akĩheo ũhoro akĩĩrwo ũũ, atĩrĩrĩ, Milika o nake nĩaciarire Nahoru ũrĩa mũrũ wa nyũkwa, sorry, nĩaciarĩire Nahoru ũrĩa mũrũ wa nyũkwa ciana. Wa irigithathi nĩ Uzu, na mũrũ wa nyina nĩ Buzu, ningĩ he Kemueli ithe wa Aramu, na Kesedu na Hazo, na Pilidasu na Jidilafu, ona Bethueli. Nake Bethueli nĩwe waciarire Rebeka. Andũ acio anana nĩo Milika aciarĩire Nahoru mũrũ wa nyina na Iburahĩmu. Nayo thuriya yake yetagwo Reuma, onayo ĩgĩciara Teba na Gahamu na Tahashu ona Maaka.
Bwana asifiwe. Ati basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Bwana asifiwe. Na tuangalie jambo lingine. Abraham baada amebarikiwa, sasa akarudi Kwa vijana. Bwana asifiwe. Amerudi akiwa na nani? Akiwa na Isaac. Kumbuka aliwaambia ngojeni hapa, tutaenda kisha tutawarudia. Kwa hivyo wamerudi, walienda kuabudu na sasa wamerudi kama vile Abraham alinena kwa kinywa chake. Again, nabii wa Mungu vile alinena ndio imetimia. Na hakunena akielewa nini atasema. Yeye alijua naenda peke yangu na naenda narudi peke yangu bila Isaac. Lakini alisema tunaenda kuabudu kisha tutarudi. Na hakika wamerudi wakiwa wawili. Bwana asifiwe. So ndugu na dada, kuna wakati tunaweza kuwa hatuelewi, lakini tuchunge kile kinatoka katika vinywa vyetu. Don't speak defeat. Usiongee kuwezwa, kumalizwa, kuangamizwa. Ongea ushindi. Bwana asifiwe. Sababu ikiwa baraka ya Mungu iko ndani yako, kile kinatoka ndani yako, God honors your words. Na ndio tunaambiwa kila neno ambayo inatoka ndani yetu tutahukumiwa. Kwa hivyo tuchunge kile tunaata na midomo yetu. Bwana asifiwe. Hata afadhali mtu akuongelesha ukunywe chai na usiache kukunywa, uendelee kunywa ndio usiongee. Kisha umwambie rekedhie hado. Bwana asifiwe. Just usichafue kile kinatoka pale. Sababu kuna mengi mema inaweza toka kwa mdomo wako. Bwana asifiwe. Kuna mengi ambayo itabariki watoto wako, itabariki mke au bwana wako. Bwana asifiwe. Itabariki nyumba yako. Kwa hivyo chunga kile kinatoka pale. Funga hata kama unaweza, hata kama unakuwa na peremende utakuwa ukiweka kwa mdomo. Ukiona kuna jambo anza kuweka kula. Mwambie mtu ngoja utoke uende. Bwana asifiwe. Na tugashoke hau tondu ndurenda kwithahia na kanua gaku. Bwana asifiwe. Alafu tunaambiwa baada ya mambo hayo Ibrahim akaambiwa mambo ya Nahor ambayo alikuwa ni brother yake. Bwana asifiwe. Akaambiwa Nahor naye pia amepata watoto. Na kati ya wale watoto Nahor amepata kuna mmoja anaitwa Bethueli. Bwana asifiwe. Bethueli ambaye ni mtoto wa brother ya Abraham, naye pia akawa na mtoto ambaye aliitwa Rebeka. Bwana asifiwe. Na huu Rebeka ndiye atakuja kuwa mke wa Isaac. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo, tutaendelea wakati mwingine. Bwana awabariki.